Ni wasalimu ni nyote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kongole na poleni kwa uchovu wa ratiba zenu, lakini zaidi ni wakaribisheni tena rasmi katika mjadala huu ambao unakwenda kuleta chechesha katika jamii, katika kada uliopo, katika upeo ulionao katika masomo, lakini zaidi katika uelewa ulionao. Niwakaribisheni nyote ili kusudi tuweze tukalete chechesha katika jamii. Na mada iliyopo mezani sote tunaifahamu, na ni mada ambayo kila mmoja inamhusu moja kwa moja ama kwa namna isivyo moja kwa moja. Katika umuhimu huo tupo na mlamaa, nikimaanisha mtaalamu aliyetuzidi upeo katika yote, si katika taaluma, si katika umri, si katika cheo na si katika hata uelewa wa mambo. Ni Daktari Frank Menda, atatupitisha katika mambo mbalimbali kutokana na upeo wake, lakini zaidi katika ule uhusiano wake wa moja kwa moja maadamu amekaa na wanafunzi kwa muda mrefu. Daktari Frank Menda, nikukaribishe mno. Hawa wanafunzi tupo katika kujadili mambo mbalimbali ili kusudi tulete chechesha katika jamii. Maisha ni uhusiano. Maisha ni uhusiano. Bila uhusiano hakuna maisha. Uwepo wako na wangu, uwepo wako na wangu ni matokeo ya uhusiano katika maisha. Na uhusiano bora na thabiti unaleta maisha yaliyo bora na thabiti vile vile. Uhusiano dhaifu na duni huleta maisha duni na maisha yenye mateso, manunguniko na mambo chungu mzima. Hivyo uhusiano ni jambo la muhimu. Maadamu uhusiano ni maisha, niwakaribishe nyote tuyajadili maisha kwa kina. Unapozungumzia uhusiano, uzungumzie katika upana wake maadamu ni maisha yetu halisia. Uhusiano upo katika nyanja nyingi, lakini kwa leo tumejikita katika uhuba, nikimaanisha uhusiano wa kimapenzi, ili kusudi tuweze tukalete chechesha katika wengi, si wanafunzi pekee, si walio wasomi pekee, hata wale wasio wasomi hili wanalifanya, hili wanajihusisha, na ndio maana tumeleta mada hii ili kusudi tuweze kupata chechesha katika jamii. Mambo yamekuwa mengi, mambo yameibuka kwa wingi, wale wasio na uelewa na hata walio na uelewa wanafanya mambo yasiyoridhisha na mambo yaliyo na aibu kwa sababu ya uhusiano. Sasa leo tulete hoja zetu mezani. Je, namna wanavyoenenda hususan kwa mwanafunzi aliyopo chuoni ni namna njema? Ni namna iliyo sahihi? Na katika upeo huo huo pia, je, tujadili chanzo ni nini? Na je, pale wanapoenenda ni namna gani naleta mambo hayo? Lakini zaidi tutazame mchango wa uhusiano, kwamba ni namna ipi ama ni jambo lipi linachangiza uhusiano. Jambo hilo linapelekea jambo hilo kukaa sawa. Kile kinachokuchocheza wewe kuelekea katika uhusiano ni kipi? Na jambo hili linalotuchocheza sisi kuingia katika uhusiano ipo sahihi? Na kama haipo sahihi, tuiengue vipi ili kusudi mambo yakawe bam bam katika uhusiano, ili kusudi maisha yetu yawe bora na thabiti, kwa sababu uhusiano ukiwa dhaifu, maisha yanakuwa dhaifu.
Mapenzi yanaleta shida sana hasa kwenye usomi wenu. Hasa kwenye usomi wenu. Mimi ni mwalimu, naingia migogoro kila siku na wanafunzi wangu. Na nikifanya utafiti naambiwa, mwalimu huyo hajaja, anakudanganya, anasema alikuwa anaumwa. Hapana, huyo huwa anashinda makulu. Unanielewa? Ehe, na huwa naambia mimi ni rafiki sana wa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wengine wananipenda, wanaona kumdanganya mwalimu sio kitu kizuri. Na mimi huwa na hoji, ukija ofisini kwangu huwa niko wazi, namhoji kila mtu. Wewe una tatizo gani? Mwalimu, mimi nilikuwa naumwa jino. Wewe shangazi sijui alivunjika mguu, nilienda kumuona. Unaona? Sasa mkishaondoka kuna wengine wanabaki. Mwalimu yule aliyekwambia shangazi, hapana. Wiki zima hii anashinda mjini. Wiki zima hii ana bwana yake mjini. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa madhara yapo makubwa sana. Kwa sababu mimi nikishasikia kwamba ana mwanaume mjini, huwa sifurahi kabisa. Kwamba sisi tuko darasani, halafu yeye mwenzetu anaenjoy mjini, halafu anakuja kunidanganya. Kwa hiyo huwa sifurahii na huwa najiandaa kutokumpa assignment yoyote ile ambayo ameikosa.
Tafsiri yake ni nini? Tayari atapata carryover au atadisco. Tumeelewana eh? Mwingine juzi tu kaja hapa, nimefanya utafiti, nimeambiwa yeye darasani kwenye vipindi vyangu nimeshaingia wiki 4, hajawahi kukanyaga kwenye kipindi changu na hana assignments 4. Yuko wapi? Yuko Makulu hapa na bwana wake. Unanielewa eh? Kuna mwingine yeye anasafiri kwenda Dar es Salaam. Anasafiri, bwana wake yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa, na wewe ukiwa mwanafunzi ukisafiri kwenda nje ya mkoa unatakiwa uombe ruhusa. Sasa yeye kila mwezi lazima aende Dar es Salaam, na anaenda Dar es Salaam hana ruhusa. Unaona? Kwa maana hiyo tayari anaathiri mwenendo wa masomo yake huko. Kwa hiyo mapenzi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu muda ni mdogo, yanaathiri sana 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 masomo. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba kuna tafiti moja nilikuwa naisoma kwamba mapenzi watu hata kuanzia level ya A level waanze kufundishwa namna ya kuhandle mapenzi, kwa sababu ukija chuoni ni sehemu ambayo iko huru, ni sehemu ambayo haimfuatilii mtu. Hata sisi walimu, mimi siwezi kukufuatilia unalala na wanaume wangapi. Sio kazi yangu. Mi kazi yangu, nyinyi ni watu wazima, kazi yangu mimi ni kufundisha tu. Kwa hiyo kuna mshauri mmoja alikuwa anasema angalau watu waanze kufundishwa tangu wakiwa form 5, waanze kuelekezwa namna ya kuhandle mapenzi. Hayo ya kujiua yapo sana, na wivu, binadamu huwa ana wivu kuanzia miaka 18 anaanza kutengeneza wivu. Wivu unaanza kutengenezwa miaka 18, 19, 20 wivu mkubwa, miaka 30 wivu mkubwa, kuanzia 35 wivu unaanza kupungua kwa binadamu, wivu unaanza kupungua. Sasa nyinyi umri wenu ni umri wenye wivu mkubwa sana, unaona? Kwa hiyo ukipata rafiki wa kike, rafiki wa kiume, wivu huwa ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Lakini pia tafiti zingine zinaonyesha kwenye kizazi chenu saa ingine huwa hamjali, yaani una rafiki yako, una binti yako, una rafiki kabisa wa kike, lakini huwa zinasema kwamba humjali sana sana, unaona, humjali sana huyo rafiki kwa sababu ya kizazi chenu, na unaamini kwamba wako wengi sana. Sasa kama humjali mwenzio, lakini sasa hujui mwenzio ameshakuwekaje akilini, unaona. Sasa kama kakuweka akilini, tafsiri yake unaanza kumsababishia madhara makubwa sana. Ndio maana kuna watu tunasikia wanajiua, kuna watu wanapigana. Penzi ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini tunatakiwa tujilinde. Kila mmoja anatakiwa ajilinde kwa sababu una mategemeo yako. Miaka 3 ukimaliza vizuri, basi uende huko ukaendeleze maendeleo ya taifa. Unaona? Kwa hiyo tafadhalini sana muwe na staha kwenye mapenzi. Mapenzi ni ulevi kama ulevi mwingine. Kwa hiyo hebu jamani, hebu kama najua humu kuna walokole, humu kuna watu wazuri sana. Ehe, kuna swala tano humu, hebu tusaidieni sana. Na chumba chako usiruhusu kichezewe. Chumba chako usiruhusu kichezewe. Kwa sababu kama watu wanachezea chumba chako, wanachezea kitanda chako, tafsiri yake ukiwa unaendelea kukua huko mbeleni utakuwa hivyo hivyo. Utakuwa ni mtu wa kawaida kawaida tu, kuchezewa chezewa. Sawa? Mtu anapenda ngono, anataka kutumia chumba hiko, mfukuze. Fukuza kabisa. Sawa? Kwa sababu kila mmoja ana malengo yake. Na nyinyi mmeletwa hapa msome vizuri, mmalize, mpate ajira, mpate familia zenu, maisha yaende. Sasa unachezewa, unakatishiwa maisha, unaruhusu vipi chumba chako kinakuwa kama lodge? Tumeelewana? Kama lodge. Kwa nini kwa hiyo msiruhusu, kataa kabisa, mfukuze mtu.
Tumezoea ama mathalan tumezoea kusikia katika huba mtu anaulizwa upo sawa, anaitikia nipo sawa, mimi ni mzima kabisa, ilhali fuadi ina maumivu makali mno, mithili ya utungu wa mtu kutaka kuzaa.
Mwingine anaulizwa umekula? Anajibu nimekula na nimeshiba vilivyo, ilhali ametoka kuongopa kwa marafiki kwamba ana mfungo wa siku 30 kavu. Vivyo hivyo tumezoea kusikia kwamba mbona kama unanionea wivu nikiwa na rafiki yangu nimesimama, tupo pengine tunajadili mambo ya kisomi, anasema wala sina hata wivu na huyo uliyesimama naye. Kumbe amekwisha kupanga njama ya kumwangamiza ama kumwondoa huyo rafiki ambaye unajadili naye ili upate masomo mema na ufaulu katika masomo. Vivyo hivyo anaulizwa mbona kama haupo sawa, furaha imeenda wapi? Anajibu nina furaha tena ipo ya hali ya juu na masomo nimefaulu, nimepata hata ruhusa ya kufanya mitihani ya mwisho, lakini kumbe tabasamu lake anatabasamu tu ili lengo lake litimie. Sasa kama wasomi, sokomoko hili la maneno, sokomoko hili la maneno la kuongopwa katika mapenzi pia tunalizungumzia vipi? Kama wasomi, niendelee kuwaasa, niendelee kuwakumbusha kwamba tutoe pia na vyanzo, tutoe tamko, tutoe kauli, na pengine unapotoa mchango uchimbe zaidi katika dakika hizo ambazo nitakupatia ili kusudi tuonekane wasomi na tulete hoja katika jamii. Karibu sana.
Si kwamba nimekohoa, bali ni nukuu kutoka kwa mwanamuziki mmoja. Yeye aliimba kusema mapenzi ni kikohozi, akijaribu kuonyesha madhara ya mapenzi kwa vijana. Lakini mwandishi mmoja maarufu sana aliwahi kuandika akasema, Ngoswe penzi kitovu cha uzembe, kichwa cha habari cha tosha kuyaeleza yote yaliyokuwepo ndani. Kwa hiyo naomba niende moja kwa moja niseme nini ingredients za mapenzi. Nimechanganya kidogo. Ingredients za mapenzi zipo nyingi, lakini kubwa ni wivu na uongo, na hizi ndo zimebeba madhila makubwa kwa mapenzi. Na zinaleta madhila gani? Ukiangalia wivu na uongo ndo imekuwa na athari ya kumfanya mtu kuchukua maamuzi magumu ambayo hata wakati mwingine hakutarajia. Na matokeo yake yalikuwa ni nini? Matokeo yalikuwa ni furaha na matokeo mengine yalikuwa ni karaha. Ukizungumzia matokeo ya furaha, ndio yale tunaona wapenzi wanatoana vacation, wanapokwenda vacation wanasahau mpaka muda wa vipindi, hali inayomfanya anashindwa kufanya vizuri katika masomo yake na kuzingatia ratiba za masomo. Lakini kwenye hali ya karaha ikizidi, ndio hapo tunaona analia, wakati mwingine wanarumbana na rafiki yake, lakini wakati mwingine wanagombana na kupelekea kuuana. Ndo hao tunaosikia wanajirusha hata kwenye magorofa. Ni kwa sababu gani? Ya ile karaha. Kwa hiyo hiyo ndio athari kubwa ya mapenzi, na inapelekea performance ishuke hata kwetu sisi vyuoni, kwa sababu mtu anapokuwa akijirusha kule kutoka juu ya gorofa mpaka chini moja kwa moja, hata uwezo wake wa kusoma anakosa kwa sababu amejiua.
Wakati, utayari, uwezo na akili. Kwa maana kwamba unapoamua kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, wewe ni mwanafunzi wa chuo, inabidi ujue kwamba upo tayari kwenye kitu gani wakati huo. Maanake hapo tunaangalia utayari na wakati wako, kwa sababu kitu kingine nimesema ni uwezo na akili. Hivi vitu vinne vinaingiliana. Inabidi ujue kwamba una uwezo kiasi gani na akili yako imefocus wapi hasa kwa wakati huo. Upo chuoni, unatakiwa usome, una malengo yako binafsi, unatakiwa ufaulu. Je, hayo mahusiano ambayo unayo yana athari gani katika kipindi hiko ambacho unasoma?
Dunia ni uwanja wa fujo, basi mapenzi ni miongoni mwa fujo ambazo ziko duniani hapa. Kwa hiyo ni nini ambacho naweza kukizungumza katika kuendana na fujo za dunia moja kwa moja katika mapenzi? Ni kwamba lazima tutambue kwenda navyo kwa ujumla kwamba fujo ziko nyingi, lakini mapenzi ni miongoni mwa fujo. Hivyo ni kutambua tu ni kwa nini unaingia katika mahusiano ya kimapenzi. Hatuwezi tukasema kwamba tuko chuoni basi tuachane na vurugu ama fujo ya kidunia hii. Dunia ni uwanja wa fujo, basi mapenzi ni miongoni mwa fujo ambazo ziko duniani hapa. Kwa hiyo ni nini ambacho naweza kukizungumza katika kuendana na fujo za dunia moja kwa moja katika mapenzi? Ni kwamba lazima tutambue kwenda navyo kwa ujumla kwamba fujo ziko nyingi, lakini mapenzi ni miongoni mwa fujo. Hivyo ni kutambua tu ni kwa nini unaingia katika mahusiano ya kimapenzi.
Hatuwezi tukasema kwamba tuko chuoni basi tuachane na vurugu ama fujo ya kidunia hii, tuendae na zingine. Katika kuishi lazima tukubali kwamba tunaenda na vitu vyote, lakini nini cha kuzingatia ni kwa nini unaingia katika fujo fulani, hasa hasa hii ambayo tunaizungumzia leo, kwamba kwa nini unaingia katika mapenzi, wakati gani, kwa sababu gani. Vijana wengi wamekuwa wakiingia na kufikia hatua ya kujitoa uhai ama kushuka katika performance ya kitaaluma kutokana na kwamba wanaingia bila kuwa na malengo ya kwa nini wanaingia katika mahusiano hayo. Mtu anaweza kaingia katika mapenzi kwa tamaa za kupata pesa, ama kuingia kuingia kwa mikumbo, kwa maana kwamba anaona rafiki yangu yupo katika mapenzi na basi na mimi kwa nini nikae kinyonge, vitu ambavyo visio vya msingi sana hivyo. Kwa hiyo nini ambacho naweza nikashauri kama vijana, tufanye vitu kwa kuzingatia wakati, kwa nini, na maamuzi ya kuzingatia uelekeo wa kwetu hasa hasa wa kimaisha.
Nitatoa mfano huu kama mtaniruhusu. Mfano huu kama uko kama ifuatavyo. Tutolee mfano mkaka na binti amekutana naye, labda akaonyesha ishara yoyote ambayo inaendelea yani inaimarisha bondi yao, aidha akamkumbatia au akamkiss, si ndio? Yule mdada akitoka hapo atabaki anawaza lile kumbato au ile kiss. Lakini mkaka akitoka hapo kaenda sehemu nyingine, akikutana na binti mzuri kuliko yule, hatasahau lile kumbato la mara ya kwanza na ataanza kumtafakari yule. Si ni kweli jamani? Ehe, basi kwa kusema hayo, watoto wa amini vijana wa kiume wengi wamekuwa wakikumbwa na hili swala sana kwa sababu ya ukosefu wa afya ya akili, ambapo ukiangalia kuna kitu kinaitwa DSM-5 Voice 5 ni kitabu ambacho kinaelezea magonjwa mbalimbali ya afya ya akili, ambapo kuna ile hapa gonjwa ni dalili inaitwa Post Traumatic Stress Disorder, ambayo hii imekuwa ni changamoto. Watoto wengi wa kike wamekuwa wenyewe wa umbea ni tiba jamani, si ndio eh? Kwa hiyo akikutana na changamoto yoyote, umbea ule ambao anaenda kufanya na shosti yake unamsaidia kupata relief, anapata tiba. Lakini wakaka wengi wanajiita wao ni wagumu, kulia ni dhambi. Sasa hii imepelekea watu wengi wanakufa wenyewe ndani kwa ndani. Kwa hiyo ile disorders ambao anakuwa anaipata au changamoto ya afya ya akili anayokuwa anaipata inamsababishia yeye kufanya nini? Kuweza kupata changamoto katika afya yake, na mwisho wa siku tunaona idadi kubwa ya watu wanaoteseka hata katika hiki chuo chetu ni watoto wa kiume. Mshasikia mdada amejirusha jamani? Ehe, kwa hiyo umbea ni tiba, si ndio? Lakini pia kitu cha mwisho, tuna sera ya maendeleo ya vijana Tanzania imeelezea vitu vingi sana kuhusu vijana, lakini haijazungumzia swala zima la mahusiano, lakini imezungumzia mazingira yaliyo salama kwa vijana. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kijana kama kijana, hasa wa kiume, wanakuwa affected kwenye nyanja tatu: ukatili wa kijinsia, ukatili wa kihisia, lakini pia na ukatili wa kimwili. Asante sana kwa kunisikiliza.
Umbea ni tiba. Halo, sawa, vyema kabisa. Lakini ninapoona leo tulipokuja katika mdahalo huu, naona wengi mmevaa vilivyo, na miongoni mwayo kuna watu wamenikosha na kunirovya rovurovu. Madam yule amevaa kitamaduni kweli kweli, tumpeni kongole. Amependeza hajapendeza? Hebu simama akuone. Njoo kabisa katikati, wanasema uje katikati. Pita pale katikati, wanataka wakuone. Tumpeni mazito matatu. Safi sana, tuendeleze utamaduni huku tunaishika pia na elimu, au sio? Njoo tupe salamu. Hawajaisikia sauti yako, pengine hata sauti na yenyewe ikawa ya kitamaduni, sio?
UDOM Ambassadors. Kwa majina anaitwa Upendo Saiguran Molel, nasoma BA English mwaka wa pili.
Ni sawa kabisa na ni kweli kabisa, lakini kitu ambacho kinasababisha hayo yote ni ukosefu wa nidhamu binafsi. Vijana wengi tunapokuwa chuoni tunakosa nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi, hatujui nini tufanye kwa wakati husika. Hivyo basi inapelekea sana kuchukua maamuzi magumu, na hasa kwenye swala la kimahusiano. Hapo naweza kusema kwamba unapoingia kwenye mahusiano kama kijana wa chuoni, Unashindwa kuweka nidhamu ya muda. Kwa mfano, unashindwa kuweka nidhamu ya kusema kwamba nitawasiliana na mtu wangu kwa muda gani. Hivyo basi unachukua muda wote kuwasiliana na mpenzi wako, unashindwa hata kufika darasani kuhudhuria kipindi. Hivyo inasababisha kuleta maamuzi magumu pale ambapo unakuta mtu au mwanafunzi amekwisha kufeli, anachukua maamuzi magumu aidha ya kumwacha mpenzi wake kwa ghafla, na yule mpenzi alivyoachwa anachukua maamuzi magumu vile vile. Tunavyoona watu wanajiua, na anapojiua tayari yule mwanafunzi hawezi kuendelea na masomo. Hivyo basi inaleta ukweli kuhusiana na mada ambayo ipo mezani. Kitu cha pili, hatuwezi kuwa na vitu vizuri kwenye masomo kama tutaendelea kuwa na mapenzi yasiyokuwa na tija. Mapenzi ambayo hayana tija ni mapenzi gani? Ni mapenzi ambayo sisi kama sisi vijana tunaanzisha mapenzi ambayo yanakuwa ni mapenzi ya malengo mafupi. Aidha mmoja au wote wawili tunakuwa na mapenzi ya muda mfupi. Mtu amekosa fedha, anakwenda kuanzisha mapenzi ili aweze kupata fedha. Hivyo basi anavyoishiwa fedha kwa mtu anayemtegemea inapelekea mtu kumwacha, na anavyomwacha inaleta mwanafunzi kufanya maamuzi magumu, kujiua au kuacha kushiriki vipindi darasani. Hivyo inasababisha kupungua au kushuka kwa elimu yake kitaaluma.
Maadamu hata vyuoni pia uavyaji wa mimba upo, na nilipokuwa nikisoma takwimu, na maana kwamba kila siku na idadi hii inaweza kuongezeka kama hakuna hatua zitakazochukuliwa. Ujauzito 331,000 331,000 hutokea kila siku, na idadi hii inaweza ikaongezeka kama tusipochukua hatua. Sasa uavyaji wa mimba kwa wanavyuo ipo, si hapa pekee bali duniani kote, maadamu pengine fedha na mambo kama hayo. Uavyaji wa mimba wewe unachukuliaje? Sikulazimishi uingie katika hoja yangu, lakini nataka na wewe tuzungumzie katika upande huo. Karibu.
Tulivyoambiwa awali kwamba kuna wenzetu ambao maybe ameingia kwenye mahusiano yale, lakini hakutarajia kupata mimba kwa wakati ule ambapo hakuwa tayari, he was not having a planned family hivyo. Kwa hiyo wakati anaingia kwenye mahusiano akapata mimba, inampelekea yeye kushawishika kuitoa ile mimba, na pale tunafanya nini? Tuna risk maisha yetu, kwa sababu utoaji wa mimba unaweza kukupelekea kufa au ukapata magonjwa mengine ambayo yanatupelekea kilema katika maisha yetu. Na pia tukiongelea kwenye positive side, tunaweza tukapata learning of different life skills na tukasoma mambo mbalimbali kupitia sisi wawili. Kivipi? Some people have nini different mindset, ambapo watu wana plan vitu vingi katika maisha yao. Kwa hiyo unakuta wale wawili kuwepo kwa pamoja kunawapelekea kupata nini mafanikio fulani. Kwa hiyo tukiweza kustahimili mapenzi katika chuoni, tunaweza tukapata faida na tunaweza tukapata nini hasara. Kwa hiyo tujifunze kuyahandle. Kwa hiyo watu wakiwa tutahandle vipi? Kwa kupata nini elimu, na elimu hizo zitatolewa katika taasisi mbalimbali na itaweza kutusaidia sisi kuweza kufanikisha elimu zetu na mwisho tukapata good academic performance.
Kuna loss of identity. Have you ever seen watu wanakuwa na uhusiano lao kuanzia mwaka wa kwanza, wamesogea wote miaka mingi? Unakuta mtu, and you find that relationship is toxic. Unakuta mtu hajui how to live without the other person. Kuna kuwa na codependency. Sasa mtu akianza kuona kwamba mimi naishije bila huyu, anaanza kuona sasa life is not worth living. Inamfanya anachukua maamuzi magumu. And mostly mtu kuwa suicidal, it's usually a rush decision ambayo inakuwa inasababishwa na overwhelming, kwamba sio kitu kwamba nimepanga, nimekiwaza leo nikakifanya leo. Ni vitu vidogo vidogo vina build up, alafu pale inapokuwa overwhelmed kitu kimoja kina trigger. Unaweza kukuta mtu ana madeni, ana stress, amesap, sijui ana nini, lakini ile kwamba huyu the only good thing that I had ameniacha, it triggers them, wanakuwa overwhelmed, anafanya anakuwa suicidal. Anyway, kuna na unresolved conflicts. Unakuta in a relationship, mtu unakuwa in a relationship, you have lots of conflicts. Yani haujui peace katika mahusiano yako.
Inakuwa mtu akiwa hana amani, I mean, what's the point of living if you got no peace? Inakuwa inafanya watu wengi, with what I said earlier, overwhelm, inakuwa inafanya mtu anakuwa suicidal. And lastly, crisis events. Ndo zile major events kwamba nimetoka block kwangu, nimeenda kule, nimemkuta na Amina, amenicheat. Betrayal, breakups zinafanya watu wengi wanachukua rush decisions. Na among rush decisions kuna kuta suicidal, au mtu anasema mi nafanya nini tena chuo, let me just leave. It affects them. Alafu mtu akiamua kuchukua maisha yake, either afariki au abaki, aiye kwamba anaamua kujiua, either akapona au bahati mbaya ndo ikawa nanilia hiyo ajenda yake imefanikiwa, amefariki. It doesn't only affect, nimemaliza muda. Anyway, inakuwa ina affect watu wake wa karibu na familia zao.
Nami nakubaliana kwamba ndio, kwa sababu hoja ya msingi ambayo nakubaliana nayo hapa ni kwamba kwanza, mapenzi ni emotional appeal. Mapenzi yameambatana na hisia, na mahala popote zitumikapo hisia, matokeo asilimia kubwa huwa yanakuwa ni negative, kidogo sana yanakuwa ni positive. Na kwa kuongelea, kwa nini tuongelee namna gani ya kumkomboa mtu aliyezama na kuvama kwenye dimbwi la mapenzi? Ya kwanza, hoja ya kwanza kufanya wiwo. Hayo mahusiano ambayo upo, je, umewiwa au tu ni kwa sababu ulifuatwa kwa kutongozwa ama namna nyingine? Kuna wiwo, hoja ya kwanza. Ya pili, dhumuni au maono. Una lengo gani na mahusiano? Je, kuna haja ya kuwa na mahusiano? Ya tatu, ulazima. Je, kuna ulazima, labda umri umefika au wazazi wanasumbua au wewe mwenyewe kuna ulazima kuwa na mahusiano? Jambo la mwisho, Mungu. Na tunamweka sana pembeni, lakini kusema kweli vitu ambavyo connected na hisia, maamuzi yanakuwa Mungu. Ila hizi hoja zote nne zinaambatana na matumizi ya akili. Ukitoa akili, maana yake umeruhusu hisia ifanye kazi, na hisia ikifanya kazi, tunarudi kwenye ile chain ya mapenzi. Mtu akiingia kwenye mapenzi anasahau alikotoka, anasahau nyumbani, hakuna anachokumbuka zaidi ya hayo mapenzi yenyewe. Ni kwa sababu amehusisha ile emotional appeal, na ndio mapenzi yenyewe. Lakini ukiruhusu akili yako hata kidogo ichukue nafasi katika mahusiano yako, hata kwa asilimia kidogo, akili ikihusika katika mahusiano yako, mimi naamini mahusiano yako yanaweza kuwa bora na yasiwe negative kama mada ambavyo inauliza kwamba je, inaweza ikasababisha negative. Thank you. God bless you.
Hauji tu chuoni ama sio sehemu ya kwanza wewe kwenda. Kuna yule mtu ametoka huko, kabla tulikuwa pengine baadhi walikuwa jeshini, baadhi walikuwa wakisoma stashahada, lakini kabla ulikuwa upili, kabla sekondari, kabla msingi. Hapo pote pana mchango katika kufanya maamuzi yao ya huyu mtu awapo chuoni. Vivyo hivyo tuzingatie malezi. Kuna mwingine alivyolelewa na wazazi wake, inakuwaje? Sambamba na hilo, kuna wengine wamezungumzia dini, mambo ya Mungu. Dini je, ina mchango pia? Tofauti na hapo, sheria, taratibu, kanuni na miongozo inachangia. Sina uhakika. Tumeona sera inakataza yule mfanyakazi wa taasisi kuwa na uhusiano na mwanafunzi. Je, sheria hii iwepo kukataza ya wanafunzi na wanafunzi? Kama wasomi tuweke japo hata maneno mawili matatu juu ya hilo, na naamini mwanasheria nitakupatia hapo muda baadaye utupe pengine mchango hata juu ya sheria huko, ili kusudi tusaidie taifa hapo baadaye.
Nitaenda kuchangia hoja kwa kuangazia athari za mahusiano ya kimapenzi vyuoni. Jambo la kwanza, nimeainisha athari kutokana na muktadha mbalimbali. Muktadha wa kwanza, nitaenda kuangazia muktadha wa kimataifa ambapo mahusiano yenye changamoto yanapelekea kushuka kwa GPA au msongo wa mawazo. Kutokana na tafiti zilizofanywa na American College of Health Association mwaka 2021 zinaonyesha kwamba asilimia 31 ya wanafunzi duniani kote wanavurugwa kimasomo kutokana na migogoro inayosababishwa na mahusiano ya kimapenzi. Aidha, katika kanda nitaenda kuongelea bara la Afrika ambapo tamaduni za jamii husika nchini, kanda ya Afrika Mashariki, kusini mwa jangwa la Sahara, yanaongozwa sana na tamaduni pamoja na jamii husika, ambapo Tafiti walizozifanya World Health Organization zinaonyesha 60% ya wanavyuo wamedhorota kijamii pamoja na kimahusiano kutokana na misongo ya mawazo ambayo inapelekewa na kujihusisha kwa mapenzi wakiwa vyuoni. Nikiongelea katika muktadha wa Tanzania, kuna athari ya shinikizo la kifedha ambapo athari hii moja kwa moja inawapata jinsia ya kiume au wanaume. Wote tunafahamu kwamba katika mahusiano yoyote providers waga ni wanaume. Utafiti aliofanya Bwana Omar mwaka 2018 unaonyesha 35% ya wanaume wameingia katika kazi za ziada ili kujitafutia pesa za kuwakimu au kuwapa wapenzi wao. Hii inaonyesha nini? Wanaoshuka KGPA, wanaopata msongo wa mawazo, asilimia kubwa ni wanaume. Kwa sababu gani? Wao huwa wanakopo responsible sana kulinda au kuendeleza uhusiano ambalo wamelianzisha. Napendekeza nini katika mada hii? Kuimarisha huduma za ushauri. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikimaanisha UDSM, kiliripoti kwamba 15% ya changamoto zinazosababishwa na mahusiano zilipungua kutokana kwa kuimarisha huduma za ushauri. Hivyo basi, kijana, unapoona una tatizo la kimahusiano, ni vizuri sana ukapata consultation au ukapata huduma za ushauri katika sehemu ambapo zinapatikana. Kabla sijamaliza, nitawaachia changamoto moja au challenge naweza nikasema. Kwa mwanzo nimeonyesha asilimia za athari za mahusiano ya kimapenzi, lakini je, ni asilimia ngapi ya watu walijirusha gorofani kwa kutokuwa na mpenzi? Je, ni asilimia ngapi ya watu walipata msongo wa mawazo kwa kutokuwa na mpenzi? Asanteni.
Ninaomba pia tuendelee kutafakari hizi nadharia kadhaa kuhusiana na uhusiano wa kimapenzi. Je, kwanza niulize, maadamu kwa wengi nimeiona hii, mwanachuo huyu haruhusiwi kuwa na mwenza wake zaidi ya mmoja? Maana hii huwa inaleta sana mtafaruku, sio? Je, wale ambao wenzetu na sisi ambao tunaruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja, maandalizi hayaruhusiwi kuwa kuanzia chuoni? Tuendelee kutafakari. Lakini pili, wivu katika mapenzi ni kiashiria cha upendo wa kweli. Tatu, katika kukutana na yule ambaye unatamani kuonana naye, ule mwamo wa kwanza tu umeonana naye, je, ndo uamuzi sahihi wa wewe kuwa na uhusiano na yeye? Tatu, nne, kumradhi, nne, uhusiano wa kimapenzi, je, ndo unapaswa kuwa ngome ya kila kitu katika maisha yako? Unapoingia katika hilo huba, umekwisha kuanza kupiga mbizi katika bahari ya huba. Siruhusiwi kujihusisha na mengine, yale niliyokuwa nayo awali yanapaswa yakome. Niwapo naye ananiuliza ninatoka wapi kabla sijawa naye, yale ndiyo niliokuwa natimiliza. Je, nikome hapo? Lakini kingine, kuna wengine wanaamini kwamba uhusiano huu ni wa milele, kama kile kiapo cha katika ndoa tunasema tutaendelea kuwa pamoja mpaka kifo kitutenganishe. Je, uhusiano huu nao mpaka kifo kiwatenganishe kabla uruhusi kutenganishwa?
Jaribio la kujiua ni jinai. Nikisema jinai mnafahamu eh? Kujiua ni jinai, jaribio la kujiua ni jinai, kumfanyizia mtu mazingira ama kumsaidia ama kumpelekea akaweza kujiua pia ni jinai. Hayo nimezungumza kupitia kifungu cha 216 na 17 ya kanuni ya adhabu. Alafu pia alichokizungumza Daktari Menda, ukiwa na ujauzito ukazaa zako mtoto ama ukajifungua alafu ukamficha, ikatokea akafa ama ikatokea akaugua kupitia tendo hilo, ni jinai vile vile. Hiyo ni kwenye kifungu cha 218 cha kanuni hiyo hiyo ya adhabu. Hapo hapo nimegusia tu kidogo kuonesha kwamba ukifanya zako maamuzi kwa pupa Juu ya mahusiano itakupelekea wewe kufanya matendo ambayo yana athari kubwa zaidi. Ukiangalia kanuni ya adhabu kwenye hivyo vifungu nilivyowaambieni, vifungo vya hayo makosa ni vikubwa. Kimoja ni maisha, kingine ni 30. Sasa kwa nini upoteze maisha yako kisa ulifanya maamuzi kwa pupa juu ya mahusiano? Pia kukawa na nadharia hapa kwamba je, mtu akatazwe, sheria zije zikatae juu ya mahusiano? Ukweli ni kwamba hatuwezi tukamkataza mtu mzima kufanya maamuzi juu ya mahusiano. Sasa kwa sababu hiyo, hakuna nchi ama sehemu yote duniani utakuta kuna sheria fulani ama sera fulani inayokataza watu kuingia kwenye mahusiano. Kikubwa utakuta wameweka limitations ya kwamba mazingira fulani haparuhusiwi kuwa na mahusiano ya aina fulani, na miongoni mwa watu wa makundi fulani haparuhusiwi kuwa na mahusiano. Lakini sasa je, wewe mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye hatujakukataza kuwa katika mahusiano, kwani kilichokupeleka chuoni ni mahusiano? Sasa mimi nipende ama niiweke hoja yangu mimi sasa katika namna hii kwamba kunakuwa na hali fulani, mtanisamee kwa hili neno, la ulimbukeni unaowaingia watu wanapopata mahusiano. Kwani wewe maisha yako yalikuwa hayaendi kabla ya kumpata mtu? Kwa nini ufosi kupata mtu utake kuishi naye? Tena unafosi kuishi maisha ya ndoa ukiwa chuo kikuu. Wewe umejiandaa kuoa? Sasa tafakari juu ya hicho nilichokisema kwamba kunakuwa na hali fulani ya ulimbukeni unaowapata watu kwamba wanajisikia wao bila mahusiano maisha hayaendi, ama akipata mahusiano yani kila kitu kina revolve around ratiba ama hisia za huyo mpenzi wake.
Nadhani mmepata kusikia vifungu vya sheria, si ndivyo? Kwa hiyo ukiwa unafanya ama ukisikia mtu anataka kufanya, basi mdokeze kwa mbali hivyo vifungu vya sheria ili kusudi asije akaumia na kuangukia pua. Lakini kabla sijampa pia huyu azungumze, nataka nikuulize swali dogo. Hivi kwenye ua kipi kinakuvutia? Simaanishi ua ya kuangamia, namaanisha ua lile la kondeni. Mathalan, umeenda zako kutalii katika hifadhi ya taifa Kitulo maarufu kama bustani ya Eden, ukayaona yale maua, kipi kitakuvutia katika ua? Harufu ama rangi? Hilo nitakupa fafanuzi baadaye.
Asante, nipo hapa kuiunga mada yetu mkono kama ilivyoelezewa hapa na Daktari Frenki. Ni kwenye aliongelea hasa kuhusiana na kitu kitakachosuluhisha hivi vitu visijitokeze tena. Mojawapo aliongelea kuhusu elimu. Elimu itolewe hasa katika ngazi ya kwanza kabisa kabla hatujaja huku juu. Na kingine alichoongelea, aliongelea kuhusiana na chumba. Alisema kwamba ukiruhusu chumba chako kitumiwe na wewe utakuwa vile vile kwa jinsi kinavyotumika. Ninachotaka kuongelea hapa ni kitu ambacho wengi wetu bado hatukifahamu mpaka hapa tulipofikia, ni kwamba uhusiano wa kimapenzi unahusiana zaidi na mambo ya kiroho. Kivipi? Ni kwamba kuna watu wanajivunia kwamba ukiwa na mpenzi zaidi ya mmoja ndo kujipatia sifa, ili hali hawajui kwamba ni kujipatia vitu ambavyo vitasababisha uwe na misukosuko mingi katika maisha. Kivipi? Aliongelea kaka kuhusiana na kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Ukiwa na mpenzi zaidi ya mmoja, hujui na yeye ametoka alikotoka alikuwa na wapenzi wangapi. Pale itakufanya wewe kubeba vitu nafsi alizokuwa nazo. Ukikutana na mtu, wewe unachukua na nafsi yake au yeye anabeba ya kwako, ili hali utabeba nafsi hizo za kujirusha, za kujiua. Watu wataanza kushangaa, mbona alikuwa kijana mzuri, hatukutegemea kama angefanya hichi kitu. Hapo hivi ni tayari ushabeba nafsi ya mauaji ndani yako, au ushabeba nafsi ya kukata tamaa ndani yako kutokana na hicho kitu ulichokifanya. Kwa hiyo tulitambue hili kwamba hivi vitu vipo kiroho zaidi.
Wengi mnaongelea about suicidal events, about mental health and all that. Lakini one of the things that nashangaa hamna aliongelea ni about the people around you, your company, the people who live with you, the people who stay with you. Wengi I'm pretty sure tunakaa hostels, si ndio? The people that we sleep with are the ones that can affect our decisions. Most of us labda unakuta your roommate au unalala naye, sorry, unalala naye She's in a relationship or he's in a relationship. Oh, my girlfriend did this, my boyfriend did this. I'm pretty sure most of us would want to experience that. So then we get influenced into putting ourselves in relationships just because my friend or the person I'm living with is in a relationship. So I think the company that we're around can clearly affect what puts us into different stuff, especially into relationships. But then again, the internet. We forget about talking about the internet. Akati Mr. Menda hapa ameongelea kuhusu nini? Us being Gen Z. Most of us, mimi I'm usually on the internet, naangaliaga my influencers, my TikTokers, and most of these people wanna put out the phrase that being in a relationship helps or being in a relationship is wonderful, it's bliss. And then na wewe unajiingiza kwenye relationships, unakutana na hizo disadvantages za labda you end up breaking up with a person and you end up being either suicidal or otherwise or any other effects towards relationships. So I think putting yourself around the right people and also building your self-discipline, kuna mtu pia aliongelea self-discipline, can clearly help. Yeah, I think those are the main points that I wanted to speak on.
Kwanza tujue kuna long term effect na short term effect. Sasa mimi nitaenda katika hizi long term effect. Kuna issue ya unresolved conflict. Yaani nazungumzia hii kwa sababu kuna member wa familia yangu anapitia hichi kitu. Mimi tangu nakuwa namuona yeye tangu darasa la 7 yuko na mwanamke wake mmoja mpaka kafika form 5. Yuko na mwanamke huyo mmoja. Shida ilipotokea, kulitokezea kitu kimoja bali baadaye wakaja waka break. Baada ya ku break hapo sasa hivi kinachotokea familia nzima hatumuelewi. Yaani mara anatambulisha huyu mwezi mmoja, ukikaa mwezi wa pili na kuja na mwanamke mwingine, yani ndani ya mwaka anaweza katimiza zaidi ya wanawake 10 au 12. Kwa shida hapa iliyokuwepo ni kuna changamoto alikuwa yuko nazo nyuma lakini hakuzitatua na zinapelekea matatizo mpaka sasa hajaisha. Na changamoto kubwa ipo kwenye kunegotiate. Mimi nahisi kama alivyosema pale doctor, UDOM AMBASSADORS wana jukumu kubwa la kutengeneza issue ya consultancy katika chuoni, hii itakuja kusaidia zaidi watu.
Watu wanapoingia kwenye mahusiano wanakuwa na matarajio makubwa sana kwenye hayo mahusiano, na pindi yanaposhindwa kufikia hayo matarajio, ndipo pale mtu anaingia kwenye msongo wa mawazo na kupoteza focus kwenye masomo yake na kushindwa kuendelea na masomo na kufikia malengo yake kitaaluma. Hivyo tupunguze matarajio makubwa tunapoingia kwenye mahusiano, kwa sababu tunapoweka matarajio makubwa kwenye mahusiano, pindi yanapokuja matarajio yao kufa, matarajio yao yanapokuja kufa, ndipo pale tunaingia kwenye msongo wa mawazo na kupoteza focus kwenye masomo yetu. Asante.
Iko hivi, sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na tulipoumbwa tulipewa uwezo wa kujua jema na baya. Sasa tusiyasingizie mahusiano yakawe eti ni chachu ya sisi kufeli masomo. Tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, tuikumbuke dini, tukumbuke nini. Nadhani wote hapa au asilimia kubwa we are in theological, tunajua ni wapi tumetokea. Kwa hiyo tukumbuke dini na misingi ya kidini, nadhani itatupeleka mbali zaidi na kufanikiwa katika masomo yetu. Kufeli na kushindwa kufanikiwa kuna factors nyingi sana ukiachilia mbali mahusiano.
La kwanza, mimi ni mwanasayansi, kwa hiyo nitawasupport wanasayansi wenzangu katika kudefine nini upendo. Katika sayansi tunadefine upendo ni mchakato wa kibiolojia ambao unahusisha genetic combination, society na productive factors. Mimi nitaji sana hapo katika genetic. Unapompenda mtu, msome kwanza, jua yupoje. Haiwezekani unapenda mtu ambaye humjui. Hususan inakuwa sana wanawake. Wanawake ukimapproach wewe mtu mrefu anamkubali, ukimapproach mtu mfupi anamkubali. Kifupi hatuelewi. Na hapa tunapata msemo unasema mapenzi ni kasongo yeye. Kasongo yeye ni gari fulani hivi ambalo linakimbia sana lakini ni fupi. Nikitoka hapo nitakuja kwa wanasaikolojia. Wanasaikolojia wanatuambia kwamba mapenzi bila huruma si mapenzi, mapenzi kupuuziana si mapenzi, mapenzi yaliyoleweshwa na kuamini kitu kimoja si mapenzi. Hao ni wanasaikolojia. Wanasaikolojia wenyewe humu wamo, wanaweza wakasema kama ni kweli au hapana. Wanasayansi wa Marekani wanaitwa APA, American Psychological Association, wameprove hilo, na wengine wa National Institute of Natural Health pia wameprove hicho kitu. Kutoka hapo nitakuja kwa watu wa biashara. Watu wa biashara wanatuambia kwamba mapenzi bila hela ni sawa na kusukuma gari ambalo halina matairi. Nitafika mbali lakini kwa miaka mingi sana.
UDOM Ambassador, ningewashauri sana kila mmoja apate mpenzi, kwa sababu mapenzi yana raha sana hapa duniani. Nazo hoja zangu chache za kutetea hilo. Kwanza, ukiwa na mpenzi, kitu cha kwanza jamani, unapata nguvu ya kihisia. Yaani swala ambalo liko wazi kabisa, emotional support. Kwa hiyo hakikisha unapata mpenzi kwa ajili ya kuhakikisha akili yako inakaa vizuri. Swala la pili jamani, mapenzi yanakuza uwajibikaji. Nani kijana shababi ambaye anakubali mpenzi wake apate tabu? Hii inasababisha tunakuwa wajibikaji. Sawa. Lakini hoja ya tatu inasema kwamba tunajifunza ujuzi wa kijamii. Unapokuwa na mpenzi, unajaribu kusolve issue zake za kwako pia ana solve, si ndio? Tunasaidiana, lakini pia kumpatia ushauri wa kiuchumi na vitu vingine kama hivyo. Hii inasababisha nini? Kukuza uwezo wa kutatua matatizo katika jamii, si ndio? Hoja ya mwisho inasema motisha ya kitaaluma. Nani atakubali kufeli? Kwa nini mpenzi wako akuzidi? Tena kama mwanaume eti brother unazidiwaje? Haiwezekani. Kwa hiyo tunapata ile motisha ya kielimu, napambana nisizidiwe na mpenzi wangu, si ndio?
UDOM Ambassadors. Kwa kwanza naomba nikazie jambo alilosema dada pale kwamba sex ni kitu ambayo ipo spiritual. Kwa hiyo unapokuwa unajiingiza kwenye mapenzi inabidi ujue kwamba sex has a soul tie, lakini pia generation curse is real, kwa sababu tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka mazingira mbalimbali, familia tofauti, na hujui uko kwao wana nini na wala wewe una nini. Kitu kingine inabidi tutambue mambo matatu. Jambo la kwanza ni muda, tuzingatie muda. Muda huwezi pata mahali yoyote, muda ukikupita umekupita. Kitu cha pili, tumtangulize Mungu kwa kila kitu ambacho tunafanya. Unaweza ukaweka juhudi, ukafanya bidii kwa akili zako, kuna vitu huwezi fanya na huwezi fika. Lakini jambo la tatu ni kila mtu atambue lengo lake. Kwa nini uko hapa? Uko hapa kwa kusudi, na ukitimiza kusudi lako, kuna watu pia watafanikiwa kupitia wewe. Kuna watu wanakuangalia wewe kama role model wao, hivyo hivyo ulivyo. So unabidi kwanza ujipe thamani. Lakini kitu kingine naomba niongelee kwamba hasasa vyuoni ni kwamba kitu ambacho kinachangia mambo mengi kutokea ni uhuru. Huku tuna uhuru kupitiliza. Ukiwa kwa mfano advance au level, una muda wa kula, muda wa kulala, muda wa kusoma, lakini huku ni uhuru. Yani wewe utachagua sasa hivi uwe wapi, ufanye nini na muda gani. Kwa kumalizia, naomba niongelee kuna kitabu kinaitwa Waiting and Dating cha Myles Munroe, ambaye chapter 1 ameongelea principles of dating, ambapo principle namba 4 anakwambia kwamba you are ready to date when you don't need to. Kwa hiyo inabidi kwanza ujifanyie kazi wewe mwenyewe. Practice self love, hakikisha wewe mwenyewe you can stand alone ndio ukuwe na huyo mpenzi. Thank you.
Wewe kaka ambao upo chuoni umempenda mdada, basi kama kweli umempenda, umemwaminisha kweli nitamuoa, basi kama kweli umempenda hakikisha unahakikisha yani unafikia ile hatua hadi nini unamuona. Kama wewe dada kweli umeingia katika mahusiano na huyo mtu lakini hauna malengo lake, hauna malengo naye, hauna nia naye, basi usipokee vitu vyake wala usifanye kitu chochote. Maana katika kila kitu unachokipokea kina faida yake au kina athari zake. Tukirudi katika maandiko ya kibiblia, kila kitu unachopewa unachopokea ndani yake kina roho. Huenda huyo kaka kile kitu alichokupatia wewe ndani yake anaamini kabisa huyu atakuwa mke wangu wa maisha, atakuwa ndo mtu wangu sahihi. Lakini wewe kumbe hapana, upo kwa ajili ya kupokea tu vile vitu. That's why itakuja kukost wewe mwishoni. Ndio maana tunakuja kusema wadada wengi sasa hivi wanashindwa kuolewa, wanashindwa kupata wanaume au wanashindwa kuingia katika ndoa kwa sababu wana maagano mengi, wana wanaume wengi huko nyuma nini wametembea nao au wamepokea vitu vingi vya watu wengi ambao wale watu walikuwa labda wana malengo nao na wana nia nayo. Kwa hiyo that's why sisi kama akili yako kweli ipo active kuingia kwenye mahusiano, that's why ingia. Na kama kweli una mtu sahihi, unaona ni sahihi kuingia katika mahusiano nayo, endelea naye. Lakini kama unaona haupo sahihi, basi usifanye hivyo, hacha. Asanteni.
Maadam mapenzi ni kitu cha ajabu kama tulivyopata hiyo definition mapema kabisa awali. Nitasema kwamba unapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kimsingi hauwezi kujua kwamba upo tayari, kwa sababu tumesema kwamba inabidi uhakikishe kwamba upo tayari, lakini kimsingi utahitaji kuingia ili uweze kujua kwamba upo tayari. Kwa kimsingi hata ujiandae vipi, umeona, kimsingi itabidi uingie ndio ugundue kwamba hukujiandaa.
Umeona? Na utakubaliana na mimi kwamba mahusiano, hizi athari zote zinazotokea ni kwa sababu watu waliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi wakiwa na amini kabisa kwamba huyu ndiye mtu sahihi, huyu ndiye mtu ambaye nimempata, wakiwa kabisa na ile surety kabisa. Ndio ambapo pale ndipo ambapo mambo yakaharibika. Umeona? Wakaja yani ile disappointment kwamba haisikutegemea kama kitu kama hichi kikitokea, ndio ilikuja baada ya kuwa na mapenzi kabisa ya dhati ya kweli. Sasa utajuaje kama una mapenzi ya dhati ya kweli kama hujaingia kwenye mapenzi?
Naomba ni focus kidogo kwenye maamuzi magumu ambayo wanachuo sisi kama wasomi huwa tunayachukua. Ukiachilia mbali kufanya ngono, ujue ni maamuzi magumu sana, eh? Yaani hatua zote tunazozipitia ni maamuzi magumu sana. Kwa sababu unafanya maamuzi magumu na mtu ambaye hujui ametokea wapi na umekutana naye hapa. Ni maamuzi magumu. Lakini pia ukiachilia hayo, lipo amuzi jingine gumu sana ambalo wenzetu huwa tunajikuta kwamba wanahairisha masomo kwa sababu ya mahusiano haya. Ni maamuzi magumu. Lakini pia kuoa au kuolewa, mtakuwa mashahidi, tunao watu ambao wanaishi pamoja hapa kama mke na mume, ni maamuzi magumu sana. Wapo wenzetu ambao wameoana, wapo hapa ni wanafunzi, ni maamuzi magumu sana. Sasa kwa hiyo tunapozungumzia haya maamuzi ambayo wanachuo wanayachukua, lazima tufocus kidogo, tusizungumzie tu watu kuna watu ambao wenzetu tumeshuhudia wamejidondosha kutoka kwenye maorofa, ni maamuzi magumu. Sasa nini ambacho mimi ninaweza nikashauri, ukiachilia ushauri ambao wengine wametoa? Moja, kufocus kwenye vipaumbele vyetu. Kila mmoja wakati anakuja UDOM ana vipaumbele ambavyo anavyo. Tufocus kule. Na kwa sababu ya msingi mkubwa tutakuwa tuna focus kwenye taaluma. Kwa hiyo tufocus huko. Lakini kitu kingine, tujifunze kusimamia muda. Kusimamia muda. Unajua tukisimama katika muda kwamba muda huu nifanye nini, muda huu nifanye nini. Kwa mfano nitatolea mfano mdogo, mimi nitoka kwenye test size. Lakini nilijua kwamba lazima niwahi wapi. Lakini baada ya hapo inawezekana pia kuna kamtu kananitaka kule. Kwa hiyo nitaangalia matumizi sahihi ya muda. Lakini hapo nimejaribu kutoa mfano mfu ili kusudi watu waishi kwenye notion ambazo zitakuwa ni chanya. Lakini pia jambo jingine, tuwe wawazi. Tuwe wawazi. Wenzetu wamechangia hapa. Kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano na mtu sio tu kwa sababu ana future naye. Ni kwa sababu pengine analenga kukidhi matakwa yake ya muda mfupi. Na hayo ndio yanayopelekea haya madhara ambayo sisi tunayaona leo na iliyopelekea leo tunaleta hii ajenda. Lakini jambo la mwisho, tusijifiche, tuombe msaada. Ukizunguka kwenye taasisi zetu kila ndaki kuna watu ambao wako specific kwa ajili ya kutoa ushauri. Twende tuombe msaada. Lakini pia sio lazima wafikie wale kama unaogopa. Humu pia tuko tofauti. Kuna watu ni wanafunzi hapa lakini wamepitia katika mtiririko wa maisha ambao tunatofautiana. Wanaweza wakawa washauri wetu. Hii itatusaidia kuepukana na haya ambayo tumeyasema kwamba haya ndiyo maamuzi magumu ambayo wanafunzi wanayapitia. Asanteni.
Tuhitimishe kwa kusema haya niliwaulizeni awali. Je, ukienda hifadhi ya Kitulo maarufu kama bustani ya Eden, ukayatazama yale maua kule kondeni yanavyovutia, ni kipi kitakachokuvuta? Harufu ama rangi? Harufu ama rangi? Pengine ni rangi kama msemavyo wengi, hiyo ni kwa mbali. Ukaliendea lile ua, kweli harufu imekuvuta, rangi iliyomurua, rangi unayoipenda. Ulipoifikia ile rangi ama lile ua, ukalichuma na ukakuta ina harufu mbaya, utafanya nini? Utafanya nini? Nitalitupa, si ndivyo? Vivyo hivyo hayo maua tunayoyaendea tena tunayachuma, ni nini kimekupeleka huko? Rangi ama harufu? Ni rangi imekupeleka, lakini unakuta harufu si njema, si ndivyo? Simaanishi harufu yake, la hasha. Tabia uliyoikuta mle ndani hujapendezwa nayo. Ni muhimu tukavutiwa kweli na rangi. Ni kweli rangi inavutia, lakini harufu nayo tuitazame, nikimaanisha rangi ikupeleke, harufu ikutunze, si ndivyo? Ukikuta harufu ile ni njema, utaendelea kulikumbatia lile ua na kubaki nalo milele. Tena hata nyuki ajapo kulinyemelea, hutatamani aingie na kuvuta nta, sivyo? Basi ndivyo hivyo nasi tufanye. Harufu ituvute, ua itutunze. Rangi ituvute, harufu itutunze.
Harufu itupeleke na tukapate kumng'ang'ania na tubaki naye milele, si ndivyo? Katika maana hiyo, ewe uliyeua ambaye una rangi ya kuvutia, basi rekebisha harufu yako, nikimaanisha tabia na nidhamu, ili kusudi usije ukamtia hasara yule ajaye kwa kuvutwa na rangi yako angavu, tena akataka kubaki nawe. Akija na rangi angavu, harufu imemwangusha. Basi tujitahidi katika upekee huo. Naamini sote humu, sote ni maua. Tena rangi zetu za angaza kuwavuta wengi ili kusudi wabaki nasi. Sasa harufu zetu zitawafanya wabaki na sisi na kutung'ang'ania? Ni swali la kuacha katika mfumo huo. Nimalizie kwa hadithi ama niache? Nimalizie kwa hadithi. Ni kisa cha banati. Palikuwepo na banati mmoja, japokuwa inaweza ikawa ni ya kusadikika, lakini basi ikawe yenye kufikirika. Katika kusadikika huko ukatengeneze hoja ili mambo yakawe sawa kwako. Chukua hekima, achana na masadikiko ili kusudi uweze kusimama. Huyu banati alikuwa na uwezo mkubwa darasani. Tena aliposoma msingi, akapanda sekondari, alipofika upili akachukua taasisi ya PCB. Katika taasisi ya PCB akapata A kwenye fizikia, akapata A kemia, akapata A biolojia. Akaenda upili, nikimaanisha chuo kikuu, shauku yake moyoni awe daktari. Nyumbani akikumbuka ndiye binti anayetegemewa. Nyumbani akikumbuka mimi ndiye pekee niliyosoma, hivyo ninapokwenda kusoma niwe daktari nguli na bora ili kusudi nikaikomboe jamii. Kwa wale wenzangu wa utabibu wanaweza wakanisaidia. Ukimaliza miaka 5, mwaka wa 6 unaenda kuwa daktari tarajali. Ule mwaka ukiboronga, basi miaka yako 5 imeenda na maji. Ukifanya katika ubora utapewa leseni, si ndivyo? Miaka ya nyuma kulikuwa hakuna mtihani, lakini miaka hii wameleta mitihani. Kwa hiyo miaka ile alipokutana na kweli, mwaka wa kwanza ukapita, ile masaibu ama madhaifu ya kufikiria kwamba ni kifeli almaarufu kama carryover sitasonga, akapita nayo vyema mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, akamaliza GPA iko vizuri. Mwaka wa utarajali sasa nikachukue leseni nimwambie baba nimefanya vyema. Katika utarajali alifanya katika hospitali ya taifa. Huko anapofanya hospitali ya taifa, wengi walikuwa wakimtazama, wakimuona kweli huyu ni bora, wakimuona anafanya vyema, lugha yake mufti, hata kama hajakutibu kwa kukuchoma sindano, lugha yake yatosha kukufanya ukapona. Wengi walimpenda, lakini yule msimamizi wake akamwambia, si unafahamu mimi ndo mwamuzi wa leseni yako, basi unafahamu cha kufanya. Huyu binti kumbuka ni batuli, hajawahi kugawa kwa yoyote. Hivyo akaanza kujiuliza kweli, lakini akivuta picha miaka 5 imepita, kweli ni mnyime nikose leseni? Haipo vyema. Baadaye akaruhusu, akaandikiwa vyema, kweli umefanya vizuri, akapata leseni. Aliporudi nyumbani, amefika nyumbani kweli amepata, lakini akapigiwa simu kutokana na utendaji wake bora, akaambiwa umefanya vyema, basi njoo fanya mahojiano na mambo kama hayo na mitihani upate kuajiriwa katika sehemu nyeti katika taifa. Aliporudi, kama tunavyofahamu, katika sehemu nyeti za taifa afya ni kipaumbele cha kwanza, si ndivyo? Kweli akaingia kwenye kipimo cha afya. Kwenye kipimo cha afya alipofanya, majibu yalipotoka, alikuwa na ugonjwa wa slim. Si mnafahamu ugonjwa wa slim? Alikuwa na ukimwi. Ukimwi ameupata wapi? Kwa yule msimamizi wake. Kutokana na slim yenyewe akaambiwa ulifanya vyema, ulikuwa bora katika makuu, lakini afya yako imekuwa kizingiti. Tazama yule umpae, tazama yule akushawishie. Je, anafaa kukusogeza katika hatua ya mbele? Walio nyuma yako wanakutegemea, baba, mama na wadogo zako. Je, nikimpatia huyu, nikiambatana na huyu, nikimsikiliza huyu, baba atatoa machozi ya furaha ama machozi ya huzuni? Yule aliwapatia wazazi wake machozi ya huzuni. Mwanangu, umefanya vizuri, umesifiwa sana, lakini slim imekuwa kikwazo. Basi tukawe vyema katika afya zetu, si kiakili bali hata kimoyo, si kimoyo hata muonekano. Wengine tupo vizuri kisura, lakini moyo una viraka viraka. Basi tusiruhusu hivyo viraka viraka vya moyo, kwa sababu tutawaliza machozi ya huzuni wale waliopo nyuma yetu. Langu jina ni Leagi Wanaleagi, rambaza nami kokote duniani upate maarifa stahiki. Katika kusema hilo, tarehe hii ya 19 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2025, Mjadala Discussion Chamber umefungwa rasmi. Nimefurahi kuwa na ninyi, nimejifunza mengi. Mpaka wakati mwingine, ukumbi huu wa maamuzi kweli umetoa maamuzi. Mungu awatunuku, muwe na kila lililo jema. Asanteni na kila laheri.